Dodoma Women's Teachers Gala 2022, ikiwa huu ni msimu wa pili wa tamasha hili la wanawake kufanyika hapa, ambapo wanawake ambao wanafanya kazi ya ualimu wamekutana hapa kwa ajili ya kuzungumza mambo mengi, lakini pia kutatua changamoto ambazo wanakutana nazo pindi wapo kwenye majukumu yao. Mimi naitwa Rami Ramsey Mshua. As always, Ngasa TV tuko hapa kwa ajili ya matukio yote ambayo yatakuwa kiendelea hapa. Sasa hivi ni Bushoke Band ndio wana perform, lakini pia walimu wanapata chakula. Mimi naitwa Rami Ramsey Mshua, usiende kokote kwa ajili ya updates zote ambazo zitakuwa zikiendelea hapa. Thank you. Wote Forum Tanzania ndo waandaaji wa tamasha hili ambalo limeshamalizika kutoka hapa Kilimani. Nazungumzia Dodoma Women's Teachers Gala, na pembeni yangu ndo mmoja kati ya waandaaji wa tamasha hili. Mami, kwanza naomba nikupongeze kwa tamasha hili.
Yes. Na nashukuru sana, asante sana.
Naomba nikupongeze kwa hichi ambacho kimefanyika leo.
Kweli nashukuru sana. Nashukuru Mungu, mambo yameenda vizuri toka tumeanza mpaka tunavyoenda kufunga. Nafurahi na nashukuru Mungu.
Sawa. Naomba kufahamu, uelezee kidogo kwa ufupi tamasha lote kuanzia linaanza mpaka hapa limefika tamati. Naomba uzungumzie tamasha kwa ufupi kuanzia linaanza mpaka hapa ilipofikia.
Tamasha letu lilianza saa 6 mchana kuelekea saa 7 pale ambako alipofika mgeni rasmi. Haya, alipofika mgeni rasmi ambaye alikuwa ni mkuu wa wilaya ya Kongwa, Mheshimiwa Remigius Mwema. Alipofika ndio ikawa mwanzo wa kufungua tamasha letu. Baada ya hapo tukawapa nafasi waseminishaji mbalimbali kwa ajili ya kutoa elimu kwa wale waliohudhuria na mambo mengine yakaendelea, burudani na vitu vingine. Mpaka hivi tunapoelekea kufunga tumemaliza almost kila kitu, watu wanapata burudani tu.
Sawa. Wewe ndio mmoja kati ya waandaaji, nataka kufahamu kitu gani kimekufurahisha zaidi hasa kwa wazungumzaji ambao wamezungumza siku hii ya leo.
Kwa kweli wazungumzaji wametoa kile ambacho sisi ndio lengo letu haswa kulingana na thimu yetu ya mwaka huu, ustawi wa mwalimu mwanamke kiuchumi na kifikra. Kwa hiyo tunaona kwamba vile ambavyo mseminishaji wa kuhusu mambo ya fedha alivyojitahidi kuelezea mambo ya usimamizi wa fedha na vile watu wanavyotakiwa wahendo kile wanachokipata. Na tukija pia pia tukija tukimuongelea pia mtu mwingine alikuwa anaongea pia mambo ya uchumi, tunamuongelea mtaalamu wa kilimo biashara Bi Hadija Jabiri, ametoa elimu kubwa sana kuhusiana na kilimo na vile ambavyo watu waache kilimo cha mazoea, basi tuhamie kwenye kilimo ambacho kitaleta tija na baadaye kuwa kilimo biashara. Kwa hiyo ametutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine na tumefunguka akili kwa kweli kwa upande mmoja au mwingine. Na pia Pastor Tony pia ameelezea jinsi ambavyo ukombozi wa kifikra mtu anatakiwa ukomboke kwa namna ambavyo dunia ambavyo ilivyo, kwamba vile vitu vya kimazoea inabidi tuache kwa ajili ya kufika hatua fulani ya kimaisha.
Sawa. Pengine tutegemee kuona Dodoma Women's Teachers Gala mikoa mingine ya Tanzania.
Hilo ni lengo na tunamuomba Mungu atusaidie, na pia tunaomba sponsors watusaidie pia ili tuweze kuyafikia malengo hayo.
Chochote ambacho kinafanyika, changamoto hazikosekani. Najua kuna changamoto ndogo ndogo ambazo zimetokea, labda unaweza kuomba radhi au kitu chochote kile.
Changamoto ni zipo, kama labda kwenye issue ya muda, watu tunakuwa tufuati muda. Tunaambia event inaanza saa 4, mtu anakuja saa 10, kwa hiyo inasababisha vitu kuchelewa. Kwa hiyo watu wengi wamechelewa, wamechelewa kufika, kwa hiyo inasababisha kwamba vitu vingine pia vichelewe kuanza. Lakini pia changamoto ndogo ndogo labda kwenye masuala ya chakula, utakuta kwamba labda tunaongelea labda kuna watu unampa kadi moja lakini anakuja labda na watu wa kumsaidia biashara, anakuja na kundi la watu watano. Wakati hapo ni mtu mmoja ndio umepewa kadi. Kwa hiyo kuna baadhi, kwa sababu tunatoa kadi kulingana na kiwango, kwa mfano kama sponsor kile ambacho wewe ulichokitoa, ukitoa kiwango fulani basi unapewa kadi ya kuingia na watu fulani. Kwa mfano labda kuna baadhi ya makampuni nawashukuru sana, ikiwemo mabenki, kwa kweli ni watu ambao ni wametuelewa kwa kweli kwamba kadi unampa mje staff wawili, kwa hiyo wanakuja staff wawili. Lakini unakuta mtu mwingine anatoa kiwango ambacho kile kiwango alichojaliwa, lakini anakuja na watu zaidi ya watano.
Kwa hiyo inapelekea hata vitu vingine kuwa kutoka nje ya bajeti.
Vitu vingine ya kutoka nje ya bajeti, sababu mtu akishaingia kwenye ukumbi huwezi kukaa unamwangalia kwamba wewe usile. Pale kunakuwa kuna mambo yanaendelea. Kwa kweli Hilo limetusikitisha sana sana, na kwa kweli kwa msimu ujao tutaliangalia sana sana. Ila nawaomba wote mliokwazika, wote ambao hamjapata kile ambacho mlichokitarajia, mtusamee sana. Tumetumia hiyo hapo kama ni challenge kwetu, tutarekebisha next time.
Lakini tamasha limependeza, walimu ni wengi. Hongera sana.
Nashukuru sana.
Habari yako?
Nzuri.
Naona unapata chakula.
Ndio.
Chakula kwanza unakionaje?
Chakula kizuri.
Sawa. Nataka kufahamu siku hii ya leo wewe umejifunza kitu gani hapa?
Nimejifunza mambo mengi kama masuala ya biashara, masuala ya kutunza fedha, jinsi gani ya kuanzisha biashara na mambo mengine mengi.
Sawa. Kitu gani kimekufurahisha zaidi?
Yaani kwa kweli ni vitu vyote vimenifurahisha. Kama speakers wote, hasa Joeli amenifurahisha sana.
Asante sana, mimi nikuache endelee kuenjoy chakula.
Asante.
Sawa bana, mimi naenda kuzungumza na walimu ambao wamefika katika tamasha hili la Dodoma Women's Teachers Gala. Nimekutana na dadangu hapa. Heshima yako.
Nzuri, habari?
Chakula kitamu.
Kizuri, tunashukuru Mungu kiko poa, mambo yanaenda kama hivi unavyoona.
Wewe ni mwalimu wa shule gani?
Mi ni mwalimu wa shule ya Mirabel Daycare, ni shule ya international, ipo Chidachi Kikuyu.
Nataka kufahamu kwanza, nataka kufahamu changamoto gani unapitia unapokuwa kazini
Tukiwa kazini,
wewe binafsi.
binafsi, labda kuchelewa kuandaa maandalio, labda wakati mwingine tunapofikia watoto, labda wazazi kuchelewa kuwatoa watoto ile asubuhi kutokana na hali ya hewa ya Dodoma, labda baridi, lakini ni changamoto ambazo zinasolviwa, ziko sawa.
Leo wewe umeondoka na kitu gani hapa?
Nimejifunza mambo mengi. Kwanza nimejifunza jinsi ya kuweka bajeti, lakini pia kuwekeza katika kipato unachokipata. Jinsi ya kujitengenezea kipato cha kwako mwenyewe, hata kile unachokipata kidogo, lakini unatakiwa kusevu kwa ajili ya matumizi ya baadaye. Sio kwamba mshahara unaopata unatumia wote, lakini unatakiwa kuweka akiba kwa ajili ya baadaye.
Sawa. Naomba kufahamu unaitwa nani, lakini pia wewe ni mwalimu wa shule gani?
Kwa majina naitwa Esther Manyanda, ni mwalimu wa Mirabel Daycare. Tuko Chidachi, tuna shule yetu, kwa kweli ni nzuri sana na pia tunawakaribisha sana.
Nataka kufahamu maanake walimu leo mmekutana kwa ajili ya kusaidiana katika masuala ya kielimu, kutatua changamoto mbalimbali. Nataka kufahamu wewe changamoto gani huwaga unapitia unapokuwa kazini?
Kwa kweli changamoto kubwa nayopitia ni kama vile mfano kuna changamoto kwa shuleni. Kwa shuleni tunapitia, tunakutana na watoto wa aina mbalimbali, wazazi wa aina mbalimbali, lakini tunamshukuru Mungu changamoto hizo kwa sababu sisi ni walimu tunaweza kuzikava. Ndio.
Unawaambia nini sasa walimu wengine ambao hawajapata nafasi leo kuhudhuria katika tamasha hili?
Kwa kweli naweza nikawaambia siku nyingine waweze kuhudhuria katika tamasha kama hili, ni nzuri sana, tumejifunza vitu vingi, tumejifunza kuwa wajasiriamali, tumejifunza pia kuwa na kilimo, tumejifunza pia kuweka bajeti katika mishahara yetu ambayo tunayopewa.
Asante sana.
Asante.
Naomba kufahamu unaitwa nani, lakini pia ni mwalimu wa shule gani?
Naitwa Madam Mushi, ni mwalimu wa sekondari.
Okay, sawa.
Yeah.
Naomba nitajie vitu vitatu ambavyo vimekufurahisha siku hii ya leo.
Kwanza mtoko wote tunatarajia upate enjoyment. Hiyo ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili tumejifunza kutoka kwa waseminishaji tofauti. Lakini tatu, connection. Maisha bila connection huwezi kufika kokote. Kwa hiyo tumekutana na wafanyabiashara, tumekutana na viongozi wa serikali, tumekutana na watu tofauti tofauti. Tunatarajia kwamba baada ya hapa sasa tuendelee kuweka mambo sawa ili tuweze kutoka zaidi. Hivyo.
Kuna changamoto ambazo wewe zilikuwa zikikutatiza na siku hii ya leo umepata ufumbuzi, na kama zipo ni zipi?
Kwa kweli budget nimejifunza kikubwa sana kutoka kwa Nauka, kwa sababu kaongea mengi. Hasa tulikuwa tumeshazoeana madeni na madeni, kumbe madeni ni mkopo ambao umeshindwa kulipa kwa wakati. So nimejifunza mengi sana.
Naomba useme chochote, nakupa nafasi ya kusema chochote.
Yaani cha kusema ni kwamba walio miss Teachers Women Gala 2022 wasimisi mwakani. Mimi nitakuwepo na wao waje, na tuna imani kamati itaendelea kuboresha zaidi na kufanya mambo makubwa zaidi. Kwa hiyo tunawa invite ambao hawajaweza kufika leo waweze kufika, tuje tujifunze, tuenjoy hivyo yani.
Basi endelea kuenjoy.
Asante.